Ngoma mpya mpya kabisa kutoka kwa ndugu yetu, unaambiwa imetolewa macho na mzazi mwenzake aliyedhamiria ngoma hiyo ifungiwe, ipotee, isisikilizwe na mtu yoyote, kwa sababu Shemela wa zamani anasema ngoma hiyo ameimbwa yeye mwanzo mwisho. Inasemekana kwamba eti siku ya kwanza Shemela kuisikia ngoma hiyo, akasikia kama anapata uchungu kwa mara nyingine, akaanza kulia. Aniachi mimi, kaniimba nyimbo nzima mimi, nitamkomesha mimi. Basi Shemela akachukua hatua zake hizo kali kuliko za BASATA bwana. Mzee baba akaitwa mara ya kwanza, akarudi, akaitwa kwa mara ya pili leo asubuhi. Tusikitike kidogo jamani. Hawa walikuwa wanapendana hao, wanagandana hao kama ruba. Wezi amini leo ndo wewe. Shemela wa zamani simu yake ya shiki.
Majamaa nuks, matendo fix, family cheating, tuna feel guilt, marafiki fis, wamemanga manzi yangu tafuna mifupa, kunifeva jamaa janja ikanipa kichupa, kanipa headache noma, pressure panda shuka, upendo family dondoka, guy amechiti OG huyu nyoka.
Pwe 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 pwe. Sudi, punguza kushadadia. Hebu ngoja nimvutie waya mzee baba kama bado yupo uraiani. Mabeste.
Niambie ndugu yangu.
Ase poa. Wapi hiyo?
Sasa hivi niko nyumbani.
Pole bwana.
Asante se.
Hivi hizi taarifa nilizozipata ni za kweli kwamba mmeshtakiana wewe na mzazi mwenzako Lisa?
Ni yeye ndo alienda kutoa mashtaka, alienda kunishtaki polisi, kufungua mashtaka wanasema, sijui kwa sababu mimi sio mzuri sana kwenye mambo ya mapolisi polisi huku.
Ndiyo. Ehe.
So niliitwa Ijumaa, nikaenda kwa ajili ya kwenda kutoa maelezo. Kwa hiyo nikajaribu kuulizwa vitu ambavyo nilivyoulizwa kwamba yeye alienda kulalamika kwamba mimi nishawahi kumchafua kwenye mitandao, nishawahi kumtukana, vitu kama hivyo.
Du.
Na mimi nikiangalia kwenye kumbukumbu zangu na interview zote nilizowahi kufanya za kuhusiana mimi na yeye ama kuulizwa kitu cha kumhusu yeye, sijawahi kumtukana kabisa na sijawahi kumzungumzia vibaya kabisa, na huwaga najitahidi sana kumzungumzia kwa heshima na kuonyesha kwamba huyu alikuwa ni mzazi mwenzangu.
Ndiyo. Ehe.
So kingine nikaambiwa kwamba pia hata mtoto aliojifungua sasa hivi nazungumzia kwenye media, nikiulizwa nasema ni mtoto wangu, kwamba wakati tumeachana nilimwacha na ujauzito,
Mama yangu. Kwamba
kwamba kwenye media ndivyo ninavyosema, na wakati sijawahi kuzungumza pia kitu kama hicho.
bwana, madai mengine
Ya kingine zaidi, nyimbo niliyoitoa ya Back Off pia nimeitoa kwa sababu nimemtukania yeye, yani
sina uhakika kama umemtukana, ila mabeste umempiga madongo mule.
nimevaa uhusika wangu mimi, nimejaribu kuweka art yangu kwenye nyimbo ili kuweza kikubwa zaidi ni ili kumotivate, kwa sababu haya ninayoyapitia naamini kuna a lot of people wanapitia ama walishawahi kupitia.
Povu lako.
Kwa hiyo nasimama kama kumotivate watu ambao wameshawahi kupitia waweze kunyanyuka tena, waweze kuendelea tena na maisha wakiamini kuna furaha baada ya mapito ambayo mimi ni mmoja wa hayo mapito. Sijamfikiria yeye kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa ndio watu wa kwanza ambao ili niweze kumove on nilikuwa natakiwa ni wasahau.
Ngoma ikienda mahakamani hiyo.
Ikienda mahakamani sio mbaya, kwa sababu hakuna mahali ambako ninahisi ninakosa mimi, kwa sababu sijawahi kumtukana, sijawahi kumwongelea vibaya, sijawahi kumdharau.
2, 3, 4.
Yeah.
Mi sitaki kuongeza chumvi hapo, nisije na mimi nikamaindiwa na kupelekwa kwa wazee.
Na kweli.
Ulipofika polisi Ijumaa na leo Jumatatu, ulikutana na mzazi mwenzako?
Hapana, mimi sijakutana naye. Nadhani wakati nimeenda yeye alikuwa ameshatoka, ama sijakutana naye, na kwa sababu mimi nilichoenda nilijaribu ku follow up kile ambacho nilichoambiwa tu basi.
Hebu ngoja nimtafute hapa nikuombee msamaha mzee baba, yaishe.
Haitaleta maana.
Kweli?
Haiwezi kuleta maana Sudi. Haiwezi kuleta maana.
Si yaishe, unajua hii ikienda mbali hii.
No, acha apeleke kule ambako anahisi ni sawa, kwa sababu kama angekuwa labda ni mtu ambaye anataka amani angeshawahi kunicheki personal. Kama labda ninamkera, ama angeshawahi kucheki ndugu zangu wa karibu kwamba bwana huyu mtu ananikera, labda mimi ningeshaambiwa bwana huyu mwenzio anasema ABCD, alafu ningekataa hapo. Kwa polisi ni sehemu ambayo ni sensitive sana, sio sehemu nzuri. Kwa hiyo kama ameamua kufika huko, acha sheria ifuate mkondo wake.
Pole sana mabeste.
Alishapoa ndugu, asante sana.
Saa 3:30 usiku Clouds TV, show mpya inaitwa Press Release. Mimi na Mwijaku, piga kelele moja we.